Ni nyoka wale walikuwa watatu, mkubwa mmoja na wadogo wawili. Barua zenyewe walizoziandika zinatusikitisha, zinatukosesha amani hata hapa sokoni. Ndio tunapofika sokoni tumekosa amani kabisa.
Kuibuka kwa matukio ya nyoka wa aina hiyo kumetajwa kuzua hofu na taharuki kubwa kwa wafanyabiashara wa soko la Mafinga, kwani mnamo tarehe 25 mwezi wa pili mwaka huu 2018 katika soko la mji wa Mafinga upande wa wafanyabiashara wa matunda alitokea nyoka mkubwa aina ya kifutu ambaye alikuwa amehifadhiwa katika boksi na kufungwa kama zawadi, huku akiwa na viambatanishi kama barua yenye ujumbe, shanga pamoja na sarafu ya hela za zamani zenye tundu katikati, ambapo katika tukio hili lingine linalofanana kabisa na lile la awali, huku sasa nyoka wakiongezeka kutoka idadi ya nyoka mmoja na kuwekwa katika boksi nyoka watatu wakiwa na mnyama popo, barua, shanga na vitu mbalimbali, ambapo mfanyabiashara Witness Mahanga, Maria Mdesa na Winnie Kipigapasi wanasema matukio hayo ya nyoka ni ya kuogofya na yanawapa mashaka na hofu kuu.
Jana mnamo kitu kama saa 9 hivi kulikuwa kuna tukio moja ambalo lilitokea la maajabu sana. Palikuwepo na kifurushi kimoja, kuna mtu aliweka toka asubuhi. Kuna mwenzetu akasema, jamani, hiki kifurushi mbona hawaji kukichukua? Kwenda ukaangalia kwetu tukakuta kuna mfuniko, tukakifungua. Baada ya kukifungua tukakuta ndani kuna box. Ile box ni kama zile box za nani ambazo wanatoa kwenye zawadi na za harusi. Tukaamua kufungua tena. Kuja kufungua tukakuta kuna nyoka mkubwa sana. Na ule nyoka ndani mlikuwa na popo, kulikuwa kuna shanga na kuliwepo na misalaba miwili. Baada ya hapo ikabidi tumpe taarifa mwenyekiti wa soko.
Ni mfanyabiashara ambaye tukio lilipotokea hapa jirani. Tulifika hapa tukakuta kifurushi kimewekwa mezani pembeni, kimeegeshwa. Tukakaa nacho mpaka saa 9. Baada ya kuona mtu haonekani mwenye kifurushi, tukaamua kujikusanya na kukifungua. Baada ya kukifungua ndio tukakuta kuna nyoka, kuna popo, kuna hilizi, kuna vimsalaba, kuna barua moja wakati wanaipiga ilichakaa, moja ndio ilikuwa bado inasomeka vizuri. Ilikuwa na ujumbe inaeleza.
David Sanga na Judith Mwagama ni baadhi ya wafanyabiashara wengine wa soko la mji wa Mafinga. Wanasema matukio hayo kamwe hayapaswi kufumbiwa macho.
Mimi naitwa David Sanga. Kwa kweli hali hii ni hatari sana. Tunaomba kama inawezekana serikali tusaidie kuwatafuta watu wanaoshughulika na mambo haya, kuwapata na kuwachukulia hatua. Kama tutachukua hatua, maanake ni kwamba kuna siku tutapata madhara, wanaweza wakagongwa watoto ama si wenyewe na wateja wetu.
Kwa jina naitwa Judith Mwagama. Kweli hofu yetu ilikuwa ni kubwa sana, maana lile nyoka lingeweza kujifungua mle likasambaa mezani, lingeweza kutujeruhi. Kwa hiyo tunaomba usalama huo uwepo, na sana sana maliasili, sana sana watutetee, maana hilo nyoka lingeweza kujifungua usiku likaingia uvunguni mwa meza na sisi tusijue kwamba kuna nyoka. Alafu aliweka vitu vya kutishia kiasi kwamba tunakosa amani. Serikali itusaidie ili tutatueje hili tatizo, maana ni mara ya pili kwa hapa sokoni.
Azimio Tweve ni mwenyekiti wa soko la mji wa Mafinga, naye anazungumzia tukio hilo.
Naitwa Azimio Tweve. Kwenye uongozi wangu wa soko ilitokea nyoka, na huyo nyoka tulimkuta kwenye boksi akiwa amefungwa kwenye lastet. Bahati nzuri kuna watu waliamua kumfungua, wakafungua wakamkuta nyoka kwenye boksi na baadaye wakamua. Mimi kama kiongozi nilijaribu kumtafuta afisa mtendaji, bahati nzuri akatoa naye ushirikiano. Ni tukio la pili. Tukio hili sasa linaathiri watu, na nafikiri nafika sehemu wafanyabiashara wa Mafinga wamekuwa sasa wanashindwa kuwa na amani ya kufanya biashara.
Wahenga walisema kila panapofuka moshi chini huwa pana moto, na mzaha mzaha hutumbua donda usaha. Kutoka hapa katika soko la mji wa Mafinga mkoani Iringa, mimi ni Oliver Moto.